KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kwanza mimi tu niseme tu kwamba kama viongozi wa FIFA, sijajua ni Gianni Infantino ama ni wale viongozi wake wa chini ambaye ndio wamekaa na kutafakari kuona kwamba huyu tumteue. Maana hiki ni cheo cha viti maalum. Vyeo vya viti maalum siku zote vinakuwaga havina hadhi kubwa. Vina thamani, ila thamani yake ni ndogo sana. Lakini hiyo hiyo thamani ndogo, sidhani kama Engineer Hersi anakizi vigezo. Na sio FIFA tu, hata hiki cheo alichopewa hapa CAF tu, bado mimi naona kwamba hakustahili kukipata kwa sababu hakuna alichokifanya kwenye football kwenye bara la Afrika, lakini kwa Tanzania kiujumla hakuna alichokifanya. Viongozi ambao wamefanya makubwa ni viongozi ambao wapo ndani ya Simba. Pamoja tunajua ndani ya kipindi hiki cha miaka 4 hatuna viongozi imara kwa sababu wapo wameingia kimaslahi, lakini bado viongozi ambao waliitoa Simba kule ilipotoka mpaka sasa ipo wapo, na wao ndio wameongoza njia mpira wa Tanzania mpaka leo tunasema tuna ligi namba 4. Huwezi kuwa ligi namba 4 bila kuhitaji Simba, sababu Simba bila kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa leo tusingeweza kujisifia kwamba Tanzania tuna ligi bora. Tanzania tunapeleka timu 4 bila Simba usingeweza kuzungumza hivyo vitu. Lakini leo nashangaa from nowhere Engineer Hersi akaonekana mtu wa maana kwenye kupewa uongozi CAF, lakini pia kupewa uongozi FIFA, kuwa mjumbe wa kamati za mashindano barani duniani FIFA. Mimi sijaona maana ya kumpa hiko cheo. Kwa kazi gani aliyoifanya? Sababu yeye ndio kiongozi pekee ambaye ana madeni zaidi ya wachezaji wawili na kocha wamedai FIFA ndani ya misimu hii minne. Barua tatu kaletewa za madeni, lakini hata ukimtaja Mshindo Msolla, mimi kwangu naweza nikasema kwao akawa kiongozi bora. Anawezekana akapewa hata nafasi yoyote kwa sababu ni kiongozi ambaye hakuwa na madeni FIFA. Pamoja alikuwa kapita kipindi cha bakuli, kipindi kigumu, lakini hakuwa na madeni FIFA. Lakini iweje kiongozi huyu akawa na madeni FIFA? Ni jambo la kustajabisha, ni jambo la kushangaza. Kwa hiyo mimi binafsi siona umuhimu wa kupata cheo hiki.
Kwani ni sifa zipi ambazo zinatakiwa pengine?
Sifa ni kiongozi ambaye kafanya makubwa kwenye mpira wake kama alivyopewa.
Injinia hajafanya makubwa
Hajafanya chochote kwenye mpira wa Afrika na wala Tanzania kiujumla. Mpaka msimu huu wenyewe tu kakosa sifa ya kuwa kiongozi, wa kuchagua kiongozi wa shirikisho la mpira wetu Tanzania TFF. Hakumchagua Wallace Karia na wajumbe wake. Sasa leo huyu anawezaje kwenda kupewa cheo kikubwa FIFA? Kwa hiyo binafsi alomteua inawezekana ni mjomba wake ama pia kuna babake mdogo kule kampa iko cheo kwa mapenzi tu, sababu sikaka kajifungia nyumbani kamteua. Hiki ingekuwa cheo cha kushindania asingeweza kushinda. Na hata kwenye top 5 asingeingia. Mapema tu angenyonyolewa.
pale Simba, kiongozi gani anastahili labda pengine mwenye sifa hizo za kupewa cheo kama cha injinia
Wapo wengi tu. Wapo wengi tu. Mimi hata msemaji wangu tu alikuwa anastahili kupewa cheo hicho kwa sababu nimeonekana muda wote anapambana.
Ahmed Ally?
Kwa yeye kuhusu swala la michezo anapambana sana. Hana muda wa kulala, muda wote anapambana. Unaona anaondoka kwenye mechi za kimataifa, wanasafiri, anarudi, usiku huo huo. Yaani halali, lakini asubuhi tuko naye kwenye hamasa mwanzo mwisho. Kwa hiyo unaonekana ni mtu ambaye anapambana zaidi kwenye mpira huu barani Afrika, lakini kwa Tanzania na kwa duniani kiujumla. Lakini sio Engineer Hersi, muda wote watu wanaandamana, tunachapisha t-shirt hatuchezi mechi. Wewe kiongozi anaweza kukubali mashabiki na wanachama kakaa pale wakaanza kuandamana na kuongea maneno magumu kwa viongozi wa shirikisho? Leo huyu anawezaje kupata cheo FIFA? Hii nimekaamua tu mjomba wake kumpa cheo, ampe kwa sababu kaamua kumpa, lakini hastahili, kwa sababu hata kwenye ligi yetu msimu huu Young Africa hawakutakiwa kushiriki mashindano kwa sababu kiongozi wao ambaye ndo kachukua nafasi kubwa pale juu kashindwa kupata nafasi ya kupiga kura kwa viongozi wa shirikisho. Leo anawezaje timu yako kuwepo kwenye ligi? Kwa hiyo hata hapa tu anatumia tu hisani na uungwana tu. Kama viongozi wenu walikosa nafasi ya kupiga kura kuchagua viongozi wa shirikisho, kuna faida gani? Kwa hata hawa pia hakustahili kushiriki ligi, walitakiwa washiriki Ndondo Cup ambaye haina viongozi wa mpira duniani. Lakini sio ligi kuu. Lakini ndio hivyo, kwa tunabebana bebana. Hasa hata huko FIFA hakukosi kutakuwa na mjomba wake pia anambeba beba huko kama timu yake inavyoshiriki ligi hapa.
Lakini kwa hapa ndani anakunyoosha injinia.
Hasa ananinyoosha yeye.
Ukitofautisha uongozi wake namna ambavyo anauendesha na uongozi ambao unaendeshwa ndani ya klabu ya Simba, unaona lakini tofauti yake
Utofauti hakuna. Utofauti yani kwa Simba bado wana tofauti kwa sababu Simba ukiangalia kwenye daraja la kimataifa mpaka leo tunasema kwamba hatuna uongozi imara, hatuna uongozi thabiti, lakini kimataifa Simba mpaka leo bado ipo kwenye level ya juu, na ndio maana unaona iko top 5. Wakati yeye anaingia Mangungu, Simba ilikuwa kwenye nafasi ya 10 kumbukumbu yangu, lakini mpaka sasa Simba iko nafasi ya 5. Ila mwenyewe anajivunia kwamba Simba imecheza finali mgongoni mwangu. Ni kweli Simba imecheza finali mgongoni mwake, lakini tukiwa kwenye mashindano ya kimataifa sisi tunakuwa na shirikiano mkubwa sana, tunakuwa na nguvu kubwa sana kimataifa, sababu timu kaikuta ipo kule kule, haijawahi kushuka kurudi chini. Kwa hiyo binafsi yeye kule sio kwa kujivunia zaidi. Kwa kujivunia zaidi ni huku kwenye ligi ambaye aliwakuta wenzake wakapambana back to back ndani ya miaka 4 wanafanya vizuri. Huku ndo itakuwa yeye sasa akafanye comeback, akarudisha ile heshima ya Simba, akaendeleza ile heshima ya Simba. Ameshindwa mpaka miaka yake 4 inaisha, jamaa zetu wanachukua ubingwa miaka yake yote 4. Sasa atajivunia nini? Kimataifa kule tunaamini kule hatuna mpinzani, lakini kwa hapa kashindwa, yeye anaenda kujivunia wapi? Kwa hiyo mimi naamini kwenye uongozi wa Simba viongozi walistahili kupata vyeo kule juu duniani, kwa sababu hata Gianni Infantino
kwa matokeo hayo hayo ambayo unayazungumza, maana sasa
naomba unisikilize, acha ligi, tunazungumzia international game, mechi za kimataifa. Simba mpaka leo yuko nafasi ya 5 Afrika, na hakuwa nafasi ya 5 kwa kubebwa bebwa, yupo nafasi ya 5 kwa uwezo wake kwenye ushindani, kwenye mashindano. Kwani huyu ndani ya miaka 4 yote si tunashiriki naye? Si tunashiriki naye? Hakika katika misimu yake minne Simba hakuwahi kuishia hatua ya makundi.
Anacheza robo finali na mpaka akacheza finali kwenye
Lakini kipindi cha engineer ndo Young Africans imefika kwenye hatua nzuri kwenye michuano ya shirikisho
ya kimataifa. Sijakataa, lakini wao kufika kwao hawakufika kwa sababu ya engineer. Wamefika kwa sababu ya maumivu ambayo wanayapata Simba kufanya vizuri. Kwa hiyo wanavyokosolewa muda wote wanaumia, unajua mtu anajifunza. Kwa hiyo wamejifunza kupitia kwetu.
Si chini ya uongozi imara.
Sawa, na yeye atapata kimvuli hicho, lakini kama angekuwa na uongozi imara asingekuwa na shutuma za madeni FIFA. Huko ndo kwenye mpira kwenyewe huko. Madeni analipa kila siku. Kwa nini alishindwa kuwalipa kwa wakati? Simba ndani ya misimu minne washaondoa wachezaji kibao. Sawa, na wamelipa pesa zao na hakuna aliyodai, lakini yeye ameshindwa kukizi kulipa madeni ya wachezaji wake. Kama umeshindwa tu kulea watoto wako, unaweza kwenda kulea watoto wa familia ya mwenzako?
Hichi ambacho wanakipitia Simba hivi sasa, mnachokipitia hivi sasa, unaweza kukiri kuwa ni uongozi. Uongozi ndio unasababisha hiki.
No doubt ni uongozi kutokuwa thabiti hapa nyumbani, lakini tukienda
Sasa unapingana vipi kuwa engineer kipindi cha ambacho yeye ni kiongozi ndio Yanga ambapo imeamka kimataifa pia, lakini kwa upande wa ndani?
kimataifa imeamka, lakini kuamka kwake kwa kulisiti, kwa sababu fainali wamecheza ya kulisiti, lakini sisi tumecheza fainali hiyo ya shirikisho hatujalisiti. Kwa hiyo fainali wao na sisi ya kwetu ina thamani kubwa kuliko ya kwao.
Sasa unasemaje uongozi wake sio imara kiasi cha kupata hiki cheo ambacho imepata?
Sio imara hiyo fainali ucheza si ya kulisiti. Yaani umetoka kule umefeli umerudi huku. Lakini sisi hatujai kufeli kule tukarudi huku tukacheza fainali. Sisi tumeanza mwanzo huku na tukaenda tukacheza fainali. Lakini bado ukimrudi kwenye ligi kuu bado anachukua huo ubingwa, lakini kelele zimekuwa nyingi, mpaka watu wanachapisha t-shirt, msimu unaisha wanachoma jezi. Lakini Simba waliokosa ubingwa miaka minne hakuna kelele zozote, hakuna kuchoma jezi. Kelele zetu sisi tunaenda kuwataki uongozi umeshindwa kusimama imara, kuungana na wanachama na mashabiki kwenda kufanya vizuri. Issue ni hiyo tu, lakini binafsi yeye upande wake kelele zote ziko upande wake. Mpaka sisi bado kuna kelele. Kwani watu wamechoma jezi kwa sababu gani? Kuna tukio kalichukua yeye kama yeye kalibeba kalifanya, baadaye limemhukumu. Barua zinatoka hapa zinaenda kulalamika huko, basi vya vyama vya siasa vinaenda kulalamika mpaka FIFA kwenye uongozi wake. Kwa hiyo hakuna cha maana alichokifanya kwenye mpira zaidi tu ya kuleta fujo kwenye mpira na kwenda kuwataki viongozi wa shirikisho kwamba hawafai wajiuzuru na nini. Mwisho wa siku wakaenda kupewa ubingwa ule wa kupewa pewa. Sasa wewe unaweza kuniambia wewe kiongozi bora? Labda kama kapewa uongozi bora kwa ajili ya kuandamana, hiyo sawa, mimi sikatai. Lakini kama kapewa uongozi bora kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye mpira, hajafanya chochote cha maana kwenye mpira huu.
Sawa, tuachane na hilo. Simba tumeona iko nafasi ya 5 kwenye rank za CAF. Ikiwa kwa maana ya kwamba ni imekusanya alama nyingi, na tumeona ili ukusanye alama nyingi lazima ufanye vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa sasa tumeona namna ambavyo mmeanza kama kwa kusuasua. Unaiona Simba ikikusanya tena alama na kwenda nafasi maybe ya 4 na kuendelea mpaka nafasi ya kwanza, au unaiona Simba ikishuka?
Simba kushuka kimataifa ni mbingu na ardhi. Yaani watu wasahau yani jambo hilo. Yaani wasahau kabisa. Simba bado ataendelea kufanya vizuri kimataifa, na hata kama tutakuwa hatuna coach, hata mimi tu binafsi akinipa suti pale head coach nikisimama, Simba inafanya vizuri kimataifa. Yaani Simba kimataifa sisi tunakuwa wamoja. Ila tukirudi nyumbani umoja unakuwa hakuna. Kwa hiyo ninachokiamini mimi kikubwa kuwapa support wachezaji wetu, kulipa support benchi la ufundi, hicho ndio kitu kikubwa tunachokihitaji kwa sisi wana Simba. Sisi sasa hivi tushavunjika moyo sana na hawa viongozi ambao wapo kwa sasa. Kwa binafsi tempo yetu kwa viongozi iko chini sana, lakini kwa benchi la ufundi, kwa wachezaji, no doubt hatuna shida. Tupambane, tuwasupport, naamini tutafika tunapopahitaji.
Shukrani sana, kila la heri.
Asante sana.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.